Naona wazee wa busara wanaingia pale. Wazee wa busara wanaingia pale. Unaendelea tu unapiga makofi mahali ulipo, ili usiwazide na wengine.
Wahubiri wanahubiri lakini wanapuuzwa.
Hao ndio wazee wa busara.
Hata kwenye daladala wakihubiri wanadharauliwa.
Mambo yote mazuri haya yatakuwa yanapatikana kuanzia wiki ijayo kwenye kongamano letu la vijana mahali hapa Safina Assemblies of God.
Wakihubiri mitaani wanaonekana vichaa. Hata wakipita nyumba kwa nyumba wanaonekana wanafiki.
Jamani, kama unaelewa makofi na vigelegele kwa Jehova. Hawa ndio wazee wa busara, wazee wenye hekima. Watumishi hao, tukae ili wengine waone, tukae. Tukae ili wengine waone, tukae. Naomba tukae wengine ili wengine waweze kuona. Kama unataka kuchukua basi unachuchumaa chini. Si kama kuna mtu anaelewa kama ninavyoelewa.
Wapi kigelegele cha vijana wetu jamani? Studio, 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 studio.
Watu wa Mungu, mbarikiwe. Tuseme amina. Kwa majina yangu ninaitwa Babu Ifonsi, mtoto wa Baba. Nimekuwa mahali hapa na miaka yote. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa hapa nimeona mtu anakata keki, nimekumbuka kipindi na miaka 60 nilikataka keki Mlimani City hivi, Mlimani City hapo hapo. Kikubwa nataka kusema watumishi wa Mungu, Jumanne, mwambie jirani yako Jumanne, mwambie tena Jumanne, na kuomba usikose mwewe, usikose wewe, uje saa 9 hapa. Mbarikiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Bwana Yesu ni makofi. Sasa nataka kuambia kitu. Naona wazee wa busara sana sana. Chungaji, tumejipanga sana. Hiki kionjo tu utamwona Jumanne na ukitaka picha yoyote utuone huku tu.
Buku tu kupiga nao picha studio. Watumishi wa Mungu wametuonyesha, warejeshe sasa. Warejeshe. Wapewe wazee wa busara hawa. Wakati wa kanisa tunapiga makofi kwa wazee wa busara wakiwa wanarejea wazee wa busara. Makofi kanisa, makofi, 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 makofi. Hao ndio wazee wa busara kutoka Safina ambayo kuanzia Jumamosi bado kutosha.